Enye ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluh na kufuata sunna za Mtume Muhammad, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaachapo njia ya kheri isipokuwa ametubainishia, wala hajaacha njia ya shari isipokuwa ametutahadharisha nayo, akatufundisha kila kitu Rasulullah, kama kitabu cha Qur'ani kinavyosema, ma farratna fil kitabi min shay. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyokuwa anatupendelea kheri, hakuacha njia ya shari isipokuwa ameitahadharisha, wala hakuiacha njia ya kheri isipokuwa ameionyesha na kuwaita watu na kuwafundisha. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Moja miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa yakimhuzunisha sana ni kuona umma wake wako katika makatazo, ni kuona umma wake wanayafanya yasiyomridhisha Allah. Ikawa ni jambo lenye kumtia huzuni sana na kumfanya awe na pupa ya kutaka watu wake waongoke. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Kwa waumini wa kweli, Bwana Mtume alikuwa mwenye huruma, alikuwa mpole, alikuwa mkarimu, alikuwa wadudun, mwenye kuwapenda ndugu zake. Mmoja miongoni mwa mambo aliyokuwa Mtume ametuachia kwa kututahadharisha kila wakati, alikuwa akitutahadharisha na hii dunia. Kwani hii dunia ina lipi baya mpaka tutahadharishwe nayo? Kipi kibaya katika hii dunia mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam atutahadharishe nayo? Na si Mtume peke yake, hata Allah aliyetuleta hapa duniani anatutahadharisha na dunia. Anatuambia, fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Unapopitia katika aya kama hizi unapata message gani? Wewe Allah ndiye uliyetuumba, alafu ukatuleta katika hii dunia, linuamiruha au linabniha, tujenge, tuamirishe, linaisha fiha. Lakini sio hayo tu, fahadharana anha taala, akatutahadharisha nayo. Kwa hiyo unaweza ukapita katika aya kama hizo. Angalia katika suratu Yunus, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ard. Angalia maji yanayotoka mawinguni yakaja katika ardhi, ndiyo mfano wa hii dunia. Fakhtalata bihi nabatul ardi mimma yaakulu nnasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Aya kama hii katika suratu Al-Kahf, wadrib lahum mathala al-hayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatul hayati ad-dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Zote hizi yadhumu dunya Zinaidogosha, zinaitukana, zinaizungumzia, zinaidharau, zinaonya, zinatoa tahadhari kuhusu dunia kwamba si chochote. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Hii pia inakupa indication kwamba utafikiri siku ukifa, ukifufuliwa, uliishi katika dunia labda mchana mmoja au jioni moja. Yote ni kukuonyesha hii dunia si kitu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ajifananisha na msafiri katika hii dunia, akasema mali walidunia. Baada ya watu kwenda kumtembelea, wakamwona amelalia kijamvi kimeacha ramani katika mwili wake, wakawa wanabubujikwa na machozi. Ya Rasulullah, mtume wetu, kiumbe bora, ashrafu khalqillah, unalalia kijamvi. Makafiri wa Fursi na Warum wananeemeka katika lulu, dhahabu, almasi, khairati, neema za dunia. Mtume alicheka akawatabasamu, akawaambia, hilo ndo linalowafanya nyinyi musikitike kiasi hicho. Mali walidunya innama mathali wa mathalu dunya karakib, kama msafiri istadhalla tahta dhilli shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mimi na dunia ni kama msafiri, kaona kivuli, kajikinga na jua kali, akalala kidogo, alafu akanyanyuka akaendelea na safari yake. Hapa tuko katika kivuli, baada ya muda mchache tutakiacha kivuli hiki, tuendelee na safari yetu. Kwa hiyo ujumbe huu unatakiwa umfikie kila Muislamu kwamba anaishi katika dunia, lakini asiipe dunia umuhimu wake wote, aifanye ni jahazi la kumfikisha katika destination ambayo ni njema kwake. Ndio maana Imam Shafi akasema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufunan. Maneno ya athari yanaathiri kiasi kikubwa na ujumbe kuhusu hii dunia kwa waliojua, na hawa ndo salaf, hawa ndio waliomfahamu mtume vizuri na wanafunzi wa mtume vizuri. Anasema Mwenyezi Mungu anawaja werevu katika hii dunia. Alama yao ni nini? Sema talaqu dunya, wameipa talaka dunia. Ni kama ameifananisha Imam Shafi dunia na mke aliyemwacha mtu akawa tena ashughuliki naye. Talaqu dunya wa khafu alfitana. Hii dunia isingetahadharishwa kwa sababu ina fitna nyingi, ina vitu vinavyomdanganya mwanadamu vingi. Laibun wa lahawun wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawanu law kanu ya'lamun. Aliyeiumba anasema ni upuzi na mchezo, na dunia ndivyo ilivyo, lakini akhira ndiyo dini au ndiyo nyumba inayobaki. Talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha, wameichekecha, wakaitizama, wakaichakachua, wakaipima dunia. Falamma alimu, walipoitambua vizuri namna ilivyo dunia, jaaluha lujjatan, wakaifanya kama bahari ya mapito. Watakhadhu saliha al-a'mali fiha sufunan, na amali njema wakazifanya ndio jahazi la kuabiri katika mawimbi hayo ya dunia. Ndugu zangu, ujumbe wangu wa leo, kilichotushughulisha sana mpaka tukaisahau dunia ni hii dunia. Kilichotushughulisha sana mpaka tukaisahau akhira ni hii dunia. Kilichotushughulisha sana mpaka tukaharibiwa na tukaharibikiwa ni hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anaisimulia Imamu Ahmad, Imamu Ibn Hibban, Imamu al-Hakim katika Mustadrak wake, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ahabba ad-dunya adarra bi akhiratihi wa man ahabba akhiratahu ahabba bidunyahu. Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi Waman adarra waman ahabba akhiratahu adarra bidunyah. Anasema Mtume katika maneno ya hikma kabisa, mwenye kuipenda dunia yake anaidhuru akhira yake, na mwenye kuipenda akhira yake anaidhuru dunia yake. Man ahabba bidunyahu adarra biakhiratihi wa man ahabba akhiratahu adarra bidunyah. Wahb ibn Munabbih alikuwa na maneno yanayofanana na hayo kuhusu dunia. Anasema innama dunya kamathali rajulin lahu imra'atan, mfano wa hii dunia ni kama mtu ana wake wawili. Wenye wake wawili, ujumbe huu wanaufahamu vizuri zaidi. Yule aliokuwa na mmoja anaweza asifahamu, lakini anasema innama ad-dunya kamathali rajulin lahu imra'atan, dunia ni kama mtu mwenye wake wawili. In arda ihdahuma askhata al-ukhra, akimridhisha mmoja wapo anamkasirisha mwingine. Yani kila ukimpenda huyu zaidi na ukamridhisha, yule mwingine anakununia, yule mwingine atakupa vitimbi na anakukasirikia, kwa nini umempa huyo thamani kubwa kuliko mimi? Hata ukijifanya unampenda. Maana mmoja alikaa na wake zake wawili wote, sasa anataka maji, lakini anaona ni mtume nani? Akaona ngoja ni mtume huyu mkubwa, pengine yeye atafahamu. Akamtuma, kaniletee glasi ya maji. Yule mkubwa alipoondoka, alafu akageuka akawatizama, akawa wanaongea, ala, kumbe ulikuwa unaniondosha mimi kijanja kijanja, unataka kuongea na huyo. Kila unachokifanya wewe unataka kumpa heshima huyu, yule mwingine ataona umempa yule umuhimu kuliko mimi. Kumbe mwenyewe kaona ampe yule heshima kwa sababu yeye ndo mkubwa. Mara amecharukwa, anasema hapana, umeniondosha mimi, kumbe mna mambo yenu mnataka kuongea na huyo malaya wako. Na hivi ndivyo wanavyopata kipigo hiki watu wenye wake wawili, watatu, wanne katika maisha yao. Kama kuna watu wanafaa kuhurumiwa ni hawa, lakini wanawake husema msiwahurumie, wayataka mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifananisha hii dunia, akasema kwamba mwenye kuipenda dunia yake ataidhuru akhira yake, na mwenye kuidhuru akhira yake ataipenda dunia yake. Kwa hiyo dunia hii isiwe shughulu shaghil. Salafu wetu waliopita walikuwa wakiomba dunia kwa kadri ya kuitumia kwa ajili ya akhira. Wengine walisikilikana wakisema Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ya Rabbi, ijalie dunia iwe ndani ya mikono yetu, iwe katika viganja vyetu, na wala usiijalie dunia ikawa katika nyoyo zetu, kwa sababu ikiwa katika moyo dunia ndipo inapofanya mambo ya maajabu, ikamweka mtu mbali na Mola wake, mbali na dini yake, mbali na mambo ya kheri, ikamchanganya. Mtume aliwaambia, akhsha an tubsata alaikum dunya, mimi naogopa isije dunia ikakunjuliwa kwenu, naogopa isije dunia ikatandikwa ikawa imeshapambwa mbele yenu. Katika hadithi nyingine ikisema fattaqu dunya wattaqu nisa, kama kuna viumbe viwili vya kuogopewa, kimoja ni dunia, cha pili ni wanawake. Zote hizi yasubu fi maslahatin wahida, yadhumu dunya. Mtume anaihadithia, anaitahadharisha dunia na waumini wake. Dunia, unaweza ukamwona mtu ni khamsu salawat, ni mtu wa kheri, lakini akipata mtihani wa dunia ukampa uso, yuko tayari hata kukufuru, yuko tayari kurtadi, yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya maajabu ambayo hajawahi kufanywa hata na Iblisi, kwa sababu apate hadhun wafirun min ad-dunya, apate dunia yake. Na ndiyo maana unaweza ukaona mtu anasimama ushahidi wa uongo kwa sababu kaahidiwa dunia.
Unaweza ukamwona mtu kenda kwa ushirikina kwa sababu ya dunia. Unaweza ukamwona mtu kaua mtu wake wa karibu. Mara ngapi tunasikia wake wanauawa kwa sababu mke alikuwa na pesa, mume anaona njia ya pekee ya kuhodhi mali ile ni kumuua. Na kinyume chake waume wanauawa, bali wazee wanauawa, watoto wanawaua wazee wao, wazazi wao, kwa sababu waipate dunia haraka iwezekanavyo. Baba anachelewa kufa.